Bomboclaat.
Sasa hivi huyu jamaa mbona nampigia tena simu apokee?
Mwache, atakuwa biza na maombi, tumsubiri kidogo, tusubiri matokeo.
Sasa mbona anaanza kupatwa na hofu? Biza na maombi kweli, wakati umetoka kuwasiliana naye kabisa, sasa hivi tunampigia simu apokee, na unamwamini kiasi gani huyu jamaa?
Kwani ile siku stendi pale anakupa namba, si tulikuwa wote?
Najua tulikuwa wote, lakini sasa nampigia simu apokei.
Tusubiri tu kidogo. Tafika.
Hizo subira subira hizo. Karibu baba, karibu baba mchungaji, baba amekuja.
We, nani baba mchungaji? Tena ukome ukomae.
Baba mchungaji amekuwa tena hayo.
Nyamaza. Ina maana kumbe huo ndio ulikuwa mpango wenu eh? Alafu mbona nyie mwenyewe na masuala ya uchawi? Kumbe mmenitoa kule ndio niteseke huku. Nashangaa sana. Vitoto vidogo mmejazana mambo ya kishirikina.
Sasa mbona baba mchungaji haya mambo ni madogo, unashindwa kuja kutuokoa? Yaani sisi ndio tunakutegemea uje utuokoe humu, tena wewe unatugeuka hivi.
Madogo eh? Sasa sikiza nikwambie. Mimi nilikuwa sio mchungaji wala sio nini. Kikubwa mimi nilichokuwa nakifanya ni masuala ya upigaji tu, kutafuta riziki siku ziende. Hivyo mimi masuala kutoka kunitoa kule sikujua kama kuna mazingaombe sijui masuala ya kiuchawi kama haya. Ndio maana nimefika huku mimi nateseka.
Mchungaji, yaani sisi tunakutegemea wewe, tumekupigia simu, alafu mwisho wa siku unaanza kutuambia ulikuwa mpigaji. Unanichanganya. Sasa nisikilize. Hapa hakuna haja ya kuendelea kukaa hapa. Tunashukuru, tunakuomba urudie ulikotokea. Sisi tuache kama tulivyo.
We, ngoja. Yaani kama mmeweza kunipigia simu kunitoa kule, kwa mkanileta huko, mwisho wa siku mtaka mnitelekeze hapa. Baba, mguu wako mguu wangu.
Usitufuate.
Yaani
Nako kwa mimi nafuata huko huko. Mnafanya masiara eh?
Wewe mtoto, umetoka wapi? Na msitu wote huu mkubwa, hauogopi peke yako?
Mimi sio mtoto, naitwa Anko Kibegi.
Wewe naye Anko Kibegi?
Eh.
Sasa wewe Anko Kibegi si Anko Mabegi? Unafanya nini kwenye msitu mkubwa kama huu? Hauogopi peke yako?
Eh, siogopi.
Kwa hiyo umekuja huku kufanya nini?
Nimekuja kuangalia mazingira yangu.
Eh. Kwa hiyo haya mazingira ni ya kwako?
Eh.
Eh. Sawa. Sasa Anko Kibegi, naomba nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukanisaidia kunionyesha njia?
Subiri muda ufike ndo utaondoka.
Ah. Haya sawa. Kwa hiyo nikitaka kukupata na kupata wapi au na kupataje?
Niite Anko Kibegi.
Haya sawa, nashukuru.
Chochote, msiniue.
Kimbelembele chako ndo kilichokuponza kuingia maeneo yasiyokuhusu. Hapo ulipo tayari umeshakufa, maana umeingia kwenye msitu wa kifo. Bombo kla.
Kwani wewe blaza umefika fikaje huko?
Story ndefu sana. Mimi na mpenzi wangu jana kuna nyumba tulihamia. Sasa wakati tumeingia kwenye ile nyumba, baba mwenye nyumba alitutaka kwamba tusiweze kuingia kwenye ile nyumba, na maanisha tusiingie chooni. Wakati huo nikasahau kumwelekeza mke wangu, nikamuelekeza akawa amenielewa, japo amenielewa kishingo upande. Lakini baada ya hapo, leo asubuhi nimesikia makelele yanapigwa chooni mle. Sasa nikasikia mke wangu ananiita mimi nikamsaidie, na mimi nikasema ngoja niende nikafanye nini, nikamsaidie. Nikakumbuka baba mwenye nyumba alisema tusiingie mle chooni, lakini nikashindwa kujizuia kwa sababu yule ni mwanamke wangu, ni mpenzi wangu. Kwa hiyo nilipoingia mle chooni ndipo nikajikuta nipo kwenye huu msitu. Nimejaribu kila kutafuta njia ya kutoka, na kutana na mauzauza, nashindwa kuelewa nitatokaje kwenye huu msitu.
Ah. Yaani stori yako yani inaendana kabisa na stori yangu. Maana hata na mimi ni hivyo hivyo. Kuna nyumba nimehamia jana. Sasa mwenye nyumba alinielekeza kwamba nisitumie choo kama yeye hayupo. Lakini sasa mimi nilibanwa na yeye hakuwepo, kwa nikashindwa kuvumilia. Umeona? Ikanibidi niingie chooni. Ndio kuingia tu chooni najikuta nimefika huku. Na hata sielewi kabisa.
Kwani huyo aliyekupangisha nyumba anaitwa nani?
Huyo mzee anaitwa Mtimkavu.
Timkavu. Mbona kama vile kuna mchezo unaendelea? Kwa sababu huyo Mtimkavu ndiye aliyenipangisha mimi mwenyewe jana, nimeingia jana usiku. Badala yake kilichotokea ndo kama hiki tumetokea kwenye huu msitu. Mimi naona hapa kuna mchezo unaendelea.
Ni hapa sielewi kabisa. Sasa hapa cha kufanya sikia. Maana ushakuwa msala. Hapa cha kufanya ni tafute tu namna ya kutoka humu kwenye hili janga.
Mimi nimekuelewa. Masuala ya kusema kwamba nitatoka peke yangu humu, mimi siwezi. Kwa sababu nilikuja kwa ajili ya kumuokoa mpenzi wangu na siwezi kuondoka bila kuwa naye. Hivyo basi inanipaswa mimi nimtafute. Nikishampata ndipo nitaondoka.
Ina maana mpenzi wako naye yuko huko?
Ndio.
Hapa cha kufanya inabidi tugawane njia. Manake tumtafute. Kama wewe ukimpata sasa inabidi tukutane pala sehemu ile ambayo tumegongana wote pale.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini ukikutana naye unaweza kunipa taarifa au tunaweza kukutana kule. Anaitwa Sesi.
Basi hapa cha kufanya, wewe pita hivi mimi nipite hivi.
Basi sawa, nimekuelewa. Aya, see you during 10.
Oh, mlembo mambo. Mbona shtuka? Hata afadhali nimekuona hisi. Maana msitu mkubwa kama huu alafu kukaa peke yako da. Ni issue kweli yani.
Wewe unanijua mimi, ondoka bana.
Sijali, mimi sio mtu mbaya, naweza nikakusaidia.
Yaani uje unisaidie mimi, umeshindwa kujisaidia wewe ukatoka hapa uje unisaidie mimi. Ondoka kwanza wewe ndio ufuate kunisaidia mimi.
Kwa unavyoniona mimi nimepotea kama wewe? Wewe najua umepotea ila unataka uvunge tu hapa.
Kwa hiyo unajua njia ya kutoka?
Swali gani sasa kama hilo unaniuliza mama mtu?
Naomba basi unisaidie mimi nitoke tu hapa. Yaani nipo tayari kufanya kitu chochote ili mradi tu mimi nitoke hapa. Maana nimehangaika, yaani nimetafuta huko njia hata sizioni. Naomba tu nisaidie nitoke hapa.
Sema sio kweli, mimi nitakusaidia. Njoo kwanza unikumbatie basi kama unataka kusaidia.